Naamini kwamba popote pale ambapo unaitazama SNS uko vizuri kabisa. Karibu sana kwenye exclusive interview hii, na leo niko na Nana. Nana ni mrembo, mwigizaji, lakini pia career yake katika entertainment imeanzia kwenye kuonekana katika video, na miongoni mwa video ama video iliyompa umaarufu zaidi ni I Love You yake Ray Vanny. Na sisi kwetu Nana ana historia kubwa sana by the way, kwa sababu Nana ndiye ambaye alitupa views milioni 1 kwa mara ya kwanza. Kwa sababu kipindi ambacho Novemba, mwaka mmoja umepita, kwa sababu ile interview ilifanyika Novemba. Tarehe kama hizi, tarehe sasa hivi ni Disemba, Novemba mwishoni mwishoni, 20 na kitu huko. Sasa hiyo interview ndio ambayo sasa hivi inaelekea views milioni 2 by the way. Yeah.
That's good.
You're so popular. Sio kitu rahisi kwa just a normal interview ikaangaliwa na ikapata views milioni 2. Inaonyesha kabisa kuna kitu special kwako. Kwanza hiyo kwako ina maana gani?
I say, to be honest, nimefurahi sana kwa sababu hata kufanya ile interview nilikuwa forced, yani Chris aliniforce sana sana mpaka kuja kwa accept haikuwa rahisi.
Yeah? Okay. Eh? Eh.
Alafu the day ananitumia message ilikuwa around saa 6 hivi nimeamka.
Okay.
Kanambia, "Nana, tumefikisha 1 million viewers." I'm like, "Hey, 1 million?
Yeah.
Interview ya kawaida?" Kanambia, "Hey, kwako ya kawaida lakini sio ya kawaida." Nikamwambia, "Okay, that's good." Yani ni kitu kizuri na nimefurahi kwa kweli.
Yeah. Inaonyesha namna gani ambavyo watu wamekukubali. Kwanza unajua ni interview hiyo iko popular lakini very positive, kwa maana ya kwamba hata comments ambazo zipo pale ni watu wana appreciate ulivyo humble, unavyojieleza, sauti yako ulivyo na kila kitu. Yani everything is positive there. Sio kitu cha kawaida kwenye interview popular. Mara nyingi sana unaweza kukuta like 70% ya interview za aina hiyo zinakuwa zina matusi, watu wana diss, wanafanyaje.
Yeah.
Kwa hiyo I think ni ishara kwamba so far wewe ni mtu unayependwa sana. Na hiyo pia ina maana gani? Kwamba hauna maadui wengi sana, yani like wengi wanakukubali.
No, haimaanishi kwamba sina maadui.
Yeah.
Maadui nao wengi sana. Sana kuliko hata unavyofikiria.
Okay. Oh, okay.
Yes.
Haters tu.
Haters, yeah.
Yeah.
Haters wako wengi sana sana.
Okay.
Inafikia kipindi mpaka mtu from the blue, sijawahi kumkosea mtu yoyote ama kitu chochote, like anaweza ka create hata fake account.
Yeah.
Na wengine ni watu wakubwa tu. But she or he can create a fake account Instagram, anakuja on my page anaanza kunitukana DMs.
Okay. Oh.
Yeah.
Oh, ni mtu mwingine na kuta na status zake, lakini anavaa mask, anafungua fake account kwa ajili ya kukuattack wewe.
Fake account, yeah. Yeah.
Inakuwa ni kitu ambacho ni personal zaidi, na labda kwa sababu kuna sometimes unajua kuna mtu anakuchukia tu jinsi tu ulivyo.
Yeah, yani iko tu hivyo, yes. Inatokea tu mtu, hata mimi niko hivyo, kuna watu tunawachukia, yani inatokea tu, yes.
Yeah, I just hate you. It's normal, eh? Dabas, yes, ni ubinadamu, lakini hizo changamoto kama hizo za watu tu from nowhere wanakuchukia hizi zina kufanya uhisi kwamba katika career ambayo upo sio sehemu sahihi na unajisikia vibaya.
No, yani mimi namshukuru Mungu, sijui ni the way nimelelewa ama ni upeo ambao Mwenyezi Mungu amenipa, ila since day one nilisema kitu hiki like nakifanya hata kama kuwe kuna watu 1000 ambao hawatanisupport, wakiwa watu 10 wananisupport, basi I appreciate it na nitaendelea kukipigania, kukifanya.
Okay.
Kwa hiyo hawezi akaja hater mmoja ama wawili wakaanza kunitukana mimi au 1000 nikawa heartbroken.
Yeah.
No. Yani hiyo hainipi changamoto wala hainiumizi kichwa kabisa kabisa, kwa sababu najua nini nafanya na nayoyafanya najua ananifikisha wapi. Yeah, na kiukweli ananisaidia sana.
Okay.
Yeah.
Well, tutarudi kwenye tulipokufahamia kwenye I Love You. Nataka nijue kabla ya I Love You ulikuwa unafanya nini hapa Dar es Salaam? Ulikuwa unaishi hapa ama ulikuwa sehemu tofauti?
Nilikuwa hapa hapa, nothing, I was just at home.
Yeah. Oh.
Yeah. Nilikuwa tu nyumbani, sema nilikuwa naendaga kusomea ile makeup artist wanaita ile. Yes, nilikuwa naendaga class.
Ndio kwa ile saluni unaitaga au?
Ah, no, no. Different kabisa.
Okay.
Nilikuwa naendaga class ilikuwa Kariakoo.
Naenda narudi hivyo. Ikaja tu siku kuna this guy anaitwa Podo, sijui unamfahamu. Msanii alikuwa na kina Slay.
Hapana. Okay.
Yes. He was my friend. Akanicheck, unaweza kufanya kazi fulani, kama sijawahi. Then afterwards akani please sana, nikamwambia okay, let me try. Na nikaenda nikajaribu video yangu ya kwanza. Yani it's like kama Mungu alinifungulia pale. Na nikaona ilikuwa ya Aslay, Osama na Podo yeye mwenyewe.
Ipi hiyo ya kwanza? Oh, okay.
Yeah, ndio ilikuwa video yangu ya kwanza. Kwa baada ya pale, though ile video ilichelewa kutoka, lakini baada ya pale nilipata kazi nyingi sana.
Oh.
Sana ndo ambazo nimezifanya.
Hii I Love You ya Ray Vanny ilikuwa ya ngapi katika hizo ulizofanya? Kama unakumbuka. Ilikuwa ni ya katika nyingi ambazo kwa umezifanya ama ilikuwa karibu karibu tu?
Let me say ilikuwa ya mwishoni mwishoni katika ambazo nimezifanya.
Oh.
Yes.
Oh, kwa huko umefanya nyingi tu yani.
Hii nimefanya nyingi sana.
Okay.
But not that much, yes.
Sio nyingi kiivo, yeah.
Sio nyingi kivo, kawaida tu.
Yeah. Ile ya Hodari, eh? Hodari ya Mbosso ilikuwa ni baada, ilikuwa kabla ya Ray Vanny, si ndio?
Yes, ile ilikuwa before hata Ray Vanny, yes.
Ilikuwa before. Yeah. I think hiyo kwa zile za mwanzo mwanzo hiyo nadhani ndio ilikuwa kubwa zaidi.
Ili yes, ilikuwa ile, ilikuwa na Lava Lava ile ya Gaga ya.
Oh yeah. Okay.
Na ile ambayo imefungiwa ya Diamond Platnumz.
Oh, Mwanza.
Yeah.
Okay. Sawa. So nyumbani mko wangapi? Wewe ni wangapi pia?
Sasa hivi tuko wanne and I'm the first daughter.
Okay. Mkoje? Kuna wasichana wengine ama kuna vijana tu?
Kuna nikitoka mimi nafuata mdogo wangu wa kiume, then wanaofuata wote wawili ni wa kike.
Okay. And jinsi gani ambavyo wazazi wali kupa green light, walikuruhusu kuingia kwenye career hii ama ilikuwa ngumu kidogo?
Aise, haikuwa rahisi kwa sababu mimi mpaka nafanya ile video ya kwanza baada ya baba kugundua ilinipa wakati mgumu.
Yeah.
Mpaka niliambiwa nikae mbali kabisa na familia yangu. Yaani nilikaa mbali kabisa na familia yote. Hata wadogo zangu nilikuwa siwezi kuwasiliana nao. It took me almost kama 9 to 10 months hivi ndio nikaja kuonana na mama face to face.
Yaani sasa kwa mazingira gani ulifukuzwa nyumbani au?
Of course baba alinifukuza akaniambia ni sitaki, sitaki, sitaki kwa sababu ulichoenda kukifanya ni nje kabisa na maadili ambayo tumekulelea na maadili yetu.
Usikanyage hapa. Eh. Ah.
Babangu mimi ni Muhindi na mama ni Mwarabu.
Okay. Okay.
Kwa kile kitendo like, kama kilimchukiza sana.
Kwa hiyo hiyo miezi 9 ukaenda wapi sasa? Kwa washikaji.
I went to my friend's place, of course. Yani hiyo ndio jibu, yani hiyo ndio jibu ambalo lilipo. Nienda kwa marafiki zangu.
Ah.
Yeah.
Na kitu gani ambacho kilimfanya baba aseme basi mwanangu ameisha njoo, ama ulimbembeleza?
Sijawahi kumtafuta baba kumuomba msamaha.
Eh.
Sijawahi hata siku moja. Yaani hata sijui ilikuwaje. Nakumbuka siku ambayo nimekutana na mama mara ya kwanza kabisa.
Yeah.
Nilikutana naye kwa mamangu mdogo. Nilikuwa nawasiliana na mdogo wake mama. Ndio akanikutanisha na mama. Kwa baada ya kukutana na mama ikakaa kama miezi 6 hivi au 5. Ndio nikaja kukutana na baba. Tena nilikutana naye tu hivi lakini sio kwa karibu. Nilikutana naye lakini nilikuwa na hofu, yes.
Unamuona yule? Okay.
Alafu siku ambayo nimekutana nayo kulikuwa kuna varangati fulani pale nyumbani kwao, nikasema yani hapa akiwasha moto nimeisha leo.
Eh. Eh. Aha.
Nilikuwa na hofu fulani hivi. Lakini yeye mwenyewe alikuwa, si unajua mzazi?
Yeah.
Yes, aliniona akaniangalia, akapita hivi nikamsalimia, akaitikia, akaenda na mambo yake. Kwa nilipoona ameitikia ile salamu na mimi ndo nikaanza kujituma. Kawa naenda nyumbani kila siku.
Yeah.
Yeah, mpaka hivyo tumekuwa.
Okay. Sasa hivi anakusupport.
Of course, yani they are supporting me so much mpaka siamini kama ndo alikuwa yule mzee ambaye alikuwa anakaza yani hamna kufanya, hamna kufanya.
Fresh. Yeah. Oh. Wow. Mama yeye najua wazazi wakina mama huwa ni tofauti, ana support.
Ni tofauti.
Sasa atafanyaje? I think pia itakuwa labda alichangia katika kumlainisha mzee.
Aya, amechangia sana.
Eh.
Sana, atakuwa amechangia sana sana.
Okay. Kwa hiyo kwa nyumbani hauoni dalili ya wadogo zako pia kufuata nyayo zako?
Na sitaki hata wazifuate.
Kwa nini?
Sitaki kwa sababu nilikuwa sijui industry kama ndio iko hivi ambavyo mimi naiona.
Ikoje? Mbaya.
Yaani sio mbaya, ina uzuri wake na ina ubaya wake.
Okay.
Ila to be honest, sitaki mdogo wangu yoyote awe wa kike awe wa kiume kuja kuingia kwenye industry ambayo dada yao nimeingia.
Eh. Okay.
Sitaki kabisa.
Sababu mbili tu, hebu tuambie nini?
Sababu mbili.
Mbili zinatosha.
Yani let me say this kwamba hii industry ina ubaya wake na ina uzuri wake.
Na uzuri wake.
Yes. Wewe mwenyewe uko kwenye industry.
Okay.
Kwa hiyo na imani utakuwa unaelewa nikisema hivyo unamaanisha nini.
Actually si experience kama mna experience nyinyi, mi naona mnavyo experience nyinyi.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yeah. Yeah.
Humu ndani kwenye cycle yetu kila mtu anacheza na akili yake.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi kama yule dada nimekuwa na akili, ndio maana sijakuwa used that much. Of course even me I'm proud.
Yes.
Yani mpaka nasema leo sijakuwa used that much, ndio maana nimefika hapa nilipofika.
Yeah.
Sasa mdogo wangu anaweza yani akawa na akili mbaya akaja kutumiwa.
Mm.
Kuna ambao wametumiwa na leo hii wanajuta.
Yeah.
Yani wametumiwa kiasi cha kwamba hata kufika nilipofika mimi Nana hawajafika.
Mm, kweli.
Na hasa wa video vixen ambao walikuwa wana ndoto za kuja kuwa yes, hawajafika kwa sababu wametumika.
Kuwa kubwa, yeah. Mm.
Na kwa nini wametumika? Hawakuwa na akili za kujiongeza.
Okay.
Unajua kwenye kazi ya vixen kuna ushenzi mwingi sana.
Okay.
Sana sana kwa wasanii, kwa madirectors, yani ile crew nzima ambao mnakuwa mnafanya kazi.
Mm.
Kunakuwa kuna ushenzi mwingi sana. Yani mnakulana ndani mule wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Kwa ukiwa una akili ya kujiongeza, ukiwa mjinga kwamba nikimpa huyu huyu atanisaidia, unampa huyu anamwambia mwenzake anakujaribu, afu end of the day wanakudump.
Mm. Yeah. Mm.
Kuna kwa mna kilichofanyika hapo.
Kwa sababu nakumbuka ni interview iko wazi. Hussein Machozi alifanyia Clouds juzi. Akasema hajawahi kufanya video na video vixens asimtamani. So yeye kwa sababu ni mtu ambaye yuko ni mtu wa kusema ukweli, alirepresent watu wengi sana ambao ndivyo inavyokuwa. Sasa kwa mtu kama wewe ambaye mashallah uko hivyo, watu wengi wanakutamani na nini, uliwezaje kuepuka ama kuwachenga, na ukizingatia kwamba ulikuwa ndo bado jina sio kubwa kihivyo?
Unajua kipindi mimi naanza hizi kazi nilikuwa tayari niko kwenye mahusiano yangu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hata nilipokuwa nikienda kazini ilikuwa hainipelekei sana kwamba msanii fulani akinitamani nipapatike na jina lake, au mtu akinitamani kama ni director hana jina, labda maybe ana pesa, nipapatike na pesa zake.
Mm.
Hiyo kitu ilinisaidia mimi, yani mahusiano yangu yalinisaidia mimi kuto kuingia huko, kwa sababu naenda kufanya kazi, my babe was there.
Mm. Oh, okay.
Mimi napenda nikiwa niko kwenye kazi yangu, lazima mwanaume wangu yoyote awe anajua kazi ambayo naifanya.
Mm. Okay.
Na nikienda sehemu kama niko kwenye mahusiano na mtu fulani, basi lazima huyo mtu atapresent sehemu ambayo mimi nipo, unless iwe kubwa sana ndo nitashindwa kwenda naye.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo ilinisaidia sana.
Oh. Kwa alikuwa around, hamna hivyo umezidi. Alikuwa anakuwa ana control kidogo ama alikuwa tu just ku observe?
Yani he was very cool.
Oh.
He was very very cool.
Okay.
Mimi naweza nikafanya kazi hapa nakaa kule, anacheza zake simu.
Mm. Oh yeah.
Kwa sababu what he trust me, ndio maana.
Mm. Okay.
Na nilishamjengea mwanaume wangu ile kitu ya kwamba I'm yours. Kwa hata aje nani mbele yangu mimi au mbele yako wewe, hakuna atakayeweza kunichukua unless mimi mwenyewe niwe nataka.
Mm. Yes.
Yeah.
Okay. And kwa ulivyo na ulipokuwa umefikia, naamini kuna wanaume wengi sana walikuwa wanakuja kwa kila gia, wengine pesa, wengine umaarufu, nitakutoa, nitakupa hiki na vitu kama hivyo. Hebu ukubwa gani wa kusumbuliwa ulikuwa, unaweza ukatujengea picha?
Kwenye pesa hiyo, kwenye swala la pesa walikuja wengi sana.
Okay.
Wengi sana, wengine ambao yani hata sikuwahi kuwafikiria.
Oh.
Yani nilikuwa nawachukulia kama ile brother and sister, unajua, au ni baba yangu, something like that.
Okay.
Sasa mtu unamkuta anakuja huko, ana familia yake kubwa.
Pako unaona aibu mwenyewe.
Yani ana familia yake kubwa, yani ni mtu mkubwa, unajua mpaka mimi baba seriously. Hey, yani mpaka nilikuwa nashangaa sasa why?
Eh?
Unajua ilikuwa inafika kipindi mpaka ile nilikuwa natamani ku give up.
Eh. Okay.
Haki ya Mungu, nilikuwa natamani ku give up, nisema this is too much.
Too much.
Sio wasanii, sio ma managers wao, sio mabosi wao, sijui I don't know what and what, lakini I said no, I wanna do this and I'll do it.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Na ulikuwa unamuonesha babe?
Of course, yani wewe mimi niko kwenye mahusiano yangu, he was having my WhatsApp, Instagram account.
Eh. Anaona kila kinachoingia.
Yani kila kinachoingia anaona. Kila kinachoingia alikuwa anaona.
Na reaction yake ilikuwaje? Kuna muda alikuwa anapata hofu, nitakukosa wewe sasa.
Of course
Tanyakuliwa.
hiyo hofu alikuwa nayo, alikuwa nayo sana sana.
Yeah. Okay.
Alikuwa nayo sana.
Wow. Okay. Sasa kingine of course, umeanza kuonesha picha za ujauzito hivi karibuni tu, lakini kipindi ambacho ulikuwa tunasikia kwamba Nana kapata mtoto ulikuwa hutaki kusema, na hata kwenye interview ulikuwa unasema no, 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 mimi sijapata mtoto. Kwa nini ulikuwa unaficha na sasa hivi umeamua tu kuwa open?
Of course The reason ni hapa.
Yeah.
Mimi hapa kipindi na mimba sikuwa tayari kuintroduce kwa watu kama nina mimba.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu kwenye mimba kuna vitu vingi. Kuna watu wengi sana ambao wanatamani kupata watoto mpaka leo hii hawajawapata. Then why Nana?
Okay.
Na ni mtoto mdogo bado na amepata mimba anaenda kuzaa. Kwa nini? Kwa hiyo nikaona nifiche mpaka nitakapojifungua. Nilisema mwanangu akifikisha miezi 6 nitaipublish.
Okay.
Na alivyofikisha miezi 6 tu mwanangu, everyone alijua.
Yeah.
Kila mtu alijua. Yeah. Kwa hiyo sikuwa tayari kuanza kufanya ma interviews, sijui una mimba. Kuna interview nilifanya kipindi nina mimba na waliniuliza nikakataa. Nilikuwa na tumbo langu kabisa kubwa.
Ukakataa.
Sema nilikuwa ile kipindi cha COVID kile. Kwa hiyo tulifanya kwenye simu Instagram live.
Yeah. Ah, okay.
Nikakataa kabisa. Na unajua mtu mwenye mimba unamjua hata ukimwangalia kwa uso.
Labda kuna kuvimba fulani.
Akaniambia nakuona kama umevimba uso, naambia I'm okay, really okay, nimenenepa. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani, nikamwambia nimenenepa.
Yeah.
Akasema okay. Kwa hiyo baada ya kuja kujifungua kama wiki 2 hivi ndo baadhi ya watu nilisikia wanaanza sasa kusema sijui nimejifungua, mimi nikapinga, nikabana, nikamwambia mimi sijajifungua.
Yeah.
Sijawahi kushika mimba na sijawahi kuwa na mtoto. Wakati nishashika mimba, nishaujua uchungu, leba nishaiona na mwanangu ninaye ndani.
Yeah.
Lakini nilisema itakapofikisha miezi 6 mwanangu ilikashaanza kukazana sasa. Najua hata unajua hata mtoto midomo ya watu wengi unajua Macho nini.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nilijaribu kumficha na nashukuru Mungu nimemficha mpaka akafikisha miezi 6, sasa hivi ana miezi 7.
Wow. Na ni wa kiume wa kike?
Wa kiume exclusive ndo nasema.
Wa kiume.
Ni sijawahi kusema ni wa jinsia gani.
Hujai?
Though watu waliona picha yake tu, lakini sijawahi kusema yes ni wa kiume.
Yeah, ni ngumu kutell. Wa kiume. Anaitwa nani?
Naim.
Naim. Okay, so wewe na baba mtoto mnaishi pamoja ama kila mmoja kwa kivyake?
That's a hard question.
Eh?
Hilo ni swali gumu. Siwezi kuliongelea kwa sasa.
Okay, no problem. Lakini kwa hiyo kwako kupata mtoto na kushika mimba ilikuwa ni wish ama ni kitu ambacho kilikuja pasipo kutarajia?
It was a wish.
Oh yeah.
Yaani since naanza yale mahusiano mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nikatamani kuwa na mtoto.
Oh, nice.
Lakini nikaja kupata mtoto mwaka wa 4, sijui ule sijui mwaka wa 5.
Ndio huyu huyu ambaye alikuwa anakusindikiza kwenye hizi nani, na mpaka sasa hivi uko naye eh? Au unalea mwenyewe?
Yote hapo. Ah, no.
Okay.
Hawai. Ni mtoto wake, siwezi nikalea mwenyewe.
Okay. Lakini uhusiano bado uko intact, bado upo.
Upo, yes.
Nice. And hey, sasa kwenye kazi zako, sababu sasa hivi umesema na miezi 7, si ndio? Na naona kabisa kwamba uko busy sasa hivi, tutaongea kuhusiana na Tandi. Uko busy sana na kazi na vitu kama hivyo. Na unawezaje sasa kumlea? Una dada anakusaidia ama unafanyaje?
Nimemwekea mama wasichana wa kumsaidia nyumbani na naamini pia mamangu yupo na yule ni mjukuu wake, kwa hiyo anamwangalia.
Okay.
Japokuwa mama hawezi akashika nafasi yangu mimi, yani umama, kwa sababu yeye ni bibi na wale wasichana hawawezi wakashika nafasi ya kwangu mimi kwa sababu mimi ni mama. Kwa hiyo nakuwa natoka asubuhi naenda kazini, nikirudi jioni nakuwa na mwanangu na lala naye the next day, kwa sababu kazi yetu sio kwamba una shoot maisha yako yote, hapana.
Yeah.
Unaweza ukashoot siku 3, unapumzika hata wiki. Yeah.
Okay.
Kwa vile anapopumzika ndo nakuwa na mwanangu na have time naye.
Amekubadilishaje mwanao Naim? The way unavyofikiria maisha yako ilivyo?
Ai, sio yule mtoto amenibadilisha sana kwa sababu before ya kushika mimba na kumzaa yeye sikuwa hivi ambavyo nimekuwa sasa hivi.
Yeah. Okay.
Nahisi kama kuna kitu yani automatically tu kimeongezeka kwangu baada ya kuja kumzaa yeye. Yeah. Yaani nahisi japokuwa sijakaa kujitathmini vizuri sana, ila nahisi kuna vitu vimeongezeka kwangu mimi.
Unajiona ukimpa wadogo zake wangapi kwa mbele ya safari?
Watano.
Watano. Watoto 6 wengi sana Nana usawa huu.
Si nazaa tu fresh.
Eh? Basi wewe unapenda watoto. Wow. Mkiwa ameshaanza kutamka tamka mama, dada, nini?
Anaita tu ma.
Ma.
Anaita tu ma basi.
Okay. Unajisikiaje?
Ah, very proud. Yaani kuna muda mpaka nikimwangalia nakuwa like, ah, siamini, unajua siamini.
Yeah.
Watu wanasema kafanana na mama ama baba?
Yule mtoto ni purely babake.
Oh, okay. And mimi nawajua kina mama wanajisikia raha sana mtoto anapofanana na babake. Wewe unajisikiaje?
Nitajisikia raha, najisikia raha sana kwa sababu yule ni wa kiume.
Yeah.
Yeah, kwa amefanana na babake kabisa, alafu babake ana mwili fulani ule wa giant giant. Kwa hiyo naye yuko vile vile, yes.
Oh, yeah. Kwa una mwili mzuri.
And he's very strong, mashallah.
Ah, ulimzaa kilo ngapi?
Yeah. 5.
Ah! Haya, ilikuwa heavy.
Yeah, very.
Yeah. Na ulimzaa kawaida au operation?
Nilishindwa kupush kwa sababu ndo ilikuwa, yani ndo mtoto wangu wa kwanza.
Ah.
Alafu kitovu kile kwa hiyo nikashindwa kupush kawaida, yes.
Oh, yeah. Okay. Kwa hiyo
Though nimeumwa uchungu.
Uchungu ukoje? Wanasema uchungu ndio maumivu makali kuliko yote.
Oh, nusu ya kifo, yes.
Lakini bado mnataka kuzaa.
Unauma. Watu wanaendelea kuzaa.
Na wewe unasema unataka watoto wengine watano wafuate.
Unauma.
Eh?
Unauma sana sana.
Wow. I'm telling you, Mungu amewapa ujasiri sana wanawake. Akiwa anasikia uchungu ukimwangalia hivi na siku yani tuseme nusu saa baada ya kujifungua akimshika mwanae hivi kashasahau.
Yes, iko hivyo. Yaani unasahau kabisa kama niliugua kitu fulani. Unasahau kabisa.
Wow. Maisha yako yamekuwaje so far baada ya, naamini kwamba dreams zako ni kubwa sana. Sidhani kama hii ni hata robo ya kile ambacho una imagine utafika. Lakini so far maisha yamekuwaje kwako kwa career hii?
Well, mi nimshukuru sana Mungu, alhamdulillah. Yaani maisha yako poa kabisa.
Yeah.
Naendelea kupambana kwa sababu as you said, yaani natamani kufika mbali zaidi, na hapa nilipo naona hata robo bado sijafika kabisa kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa I need to go more far and far, yes.
Okay. Kama usingekuwa mrembo wa video na sasa hivi ni mwigizaji, ulikuwa unajipicture kuwa kama nani, kufanya kazi gani?
I say mimi kitu ilinikaa muda mrefu sana.
Hii
Sana, yani ilinikaa muda mrefu sana sana sana.
uko sehemu sahihi kabisa hapa.
Yani najiona kabisa niko sehemu ambayo nilikuwa naitaka for a long time.
Okay. Yeah.
Japokuwa nilikuwa na hofu ya kufanya, lakini alitokea mtu akunipush. Kwa nilivyoenda kufanya ikatiki.
Yeah. Nani alikupush?
Ni huyo Podo na Baby Daddy.
Oh, okay, kuingia kuanzia kwenye video then ukaja huku.
Yes.
Okay. Kulikuwa kuna controversy nyingi sana baada ya I Love You, maneno yanasema mengi na vitu kama hivyo. Kwenye ile scene sijui kuna condom ilionekana sijui vitu gani. Ulikuwa unajisikiaje hizo story?
Ni kwa sababu ukianza hizi kazi, hizi kazi haziwezi kwenda bila watu kukuongelea.
Yeah. Sure.
Wanaweza kukuongelea kwa mazuri, wanaweza kukuongelea kwa mabaya. Kwa walivyokuwa wanaongea, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili. Of course siwezi kumzuia kila mtu kuongea. Kwa hiyo mimi nilikuwa naacha tu waongee. Japo kwa ilikuwa inaniboa kiasi chake kwa sababu it wasn't true.
Okay. Yeah.
Ile ilikuwa ni ganda la ua tu. Yaani ilikuwa ganda la ua la duara lilikuwa limenasa nyuma kiuno changu. Kwa nilivyogeuka hivi ikabinuka, ndo akaona kama ilivyokuwa.
Okay. Yeah.
Mimi na sidhani kama kinga iko vile ndogo kiasi kile.
Yeah, sure.
Kinga haiwezi kuwa vile. Na wai tuache kinga pale kama tulifanya kweli. Kwamba tulifanya on set.
I see, itakuwa ni akili gani hii?
Yaani tulifanya kwamba watu wote wako huko wanatuangalia, au tulijifunika shuka tukafanya na kuscream pale pale.
Yeah, haiwezekani.
That isn't true.
Haingii akili.
Yaani it doesn't make sense kabisa. Ndio maana hata watu walivyoongea mimi niliona wapuuzi.
Okay.
Kwa sababu wewe kama unajua tendo la ndoa linafanyikaje, huwezi ukaropoka tu eti kulikuwa kuna condom pale, afu director naye akashoot ile condom.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu ya kiki?
Haiwezekani.
Hamna kitu kama hiko.
Shemeji alijisikiaje hizo story?
Ile video kwanza mpaka tunashoot yeye alikuwa hayupo. Alikuwa amesafiri kikazi.
Miongoni mwa zile hakuwepo, yeah.
Yes, yani alikuwa hayupo.
Okay.
Kwa hiyo alilalamika akasema nimekuachia uende mwenyewe kazini kwa mara ya kwanza na kupima, afu ndo umefanya ujinga kiasi hiki.
Ndio unafanya madudu hayo. Ah, alimind.
Alikuwa of course alinimind.
Okay.
Alinimind lakini nilimuelewesha akanielewa.
Okay. Na baada ya pale Ray Vanny aliposti sana picha mkiwa pamoja na mpaka ikawa inasemekana kwamba kwake na Fahima Fahyvanny mambo yameingia kwenye mawe pia. Uliwahi kupata message yoyote kutoka kwa Fahima ama kwa mashabiki wake wakihisi kwamba unataka kumharibia?
Kwa Kwa Fahima mimi sijawahi kupata message yote kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anajua sababu na chanzo cha kugombana na baba mtoto wake ilikuwa ni nini.
Yeah. Okay.
It wasn't Nana. Kwa hiyo sikuwahi kupata message aina yoyote. Na asingeweza kunitafuta kwa sababu mimi sikuwa chanzo cha wao kugombana.
Yeah.
Yaani chanzo kilikuwa ni tofauti kabisa, ila kwa mashabiki wameongea mengi sana kwa sababu hawajui what's the reason mpaka wale wawili kugombana.
Okay.
Wakawa wananitupia maneno mimi, wakahisi mimi ndo chanzo cha ugomvi wao. Kumbe wala.
Okay. Ikitokea Ray Vanny anakuhitaji kwa video nyingine, utafanya?
Nafanya.
Okay.
Nafanya vizuri sana kwa sababu kwanza alilipa hela nzuri.
Oh, miongoni mwa zile ambazo kwa na malipo mazuri. Ama ndio ya kwanza?
Yeah. Sio ya kwanza, ila ni miongoni mwa.
Okay. Miongoni. But Ray Vanny alikuwa na hisia sana kwenye ile video.
Hata mimi nilikuwa very emotional.
Okay. Why?
I love you. Inaongea kitu, I love you.
Lazima bring it, sio?
Yes, I love you.
Yeah.
So you have to, yani unatakiwa uvae ule uhalisia wa kitu ambacho kimeongelewa pale.
Okay.
Ndio maana tulikuwa vile.
Wow. Nimependa hiyo na inaonyesha kabisa kwamba kumbe kwenye hii sanaa haujaja kwa bahati mbaya.
Of course.
Na sasa hivi uko kwenye tamthilia. Nataka nijue nani ambaye alikuunganisha na Ray?
Ray hakuna mtu ambaye ameniunganisha naye.
Okay.
Hakuna. Alinifuata Instagram direct.
Oh, okay.
Alini DM akaniambia naandaa tamthilia yangu. I need you to be in shortly. Yani tuma message fupi tu like that. Mimi nikasoma ile message, sikutake it serious, nikafungua kwanza account yake, nikamstalk, nikajua hii ndo ya kwake. Ndo nikamreply, nikamreply, nikamwambia okay, thanks. Akanambia drop your number, nikamwachia namba yangu. The next day akanipigia asubuhi, walikuwa shooting. Akanambia nitakupa namba ya production manager uongee naye, ama nitamwambia akupigie muongee, negotiate tunakutana wapi ili muweze kuongea face to face. Unaweza? Lakini nikamwambia of course, sijawahi kufanya lakini nahisi ninaweza. Akaniambia basi unaweza.
Okay.
Ndo production manager akanipigia, nikaenda kukutana naye ofisini pale Sinza. Tumeongea, then afterwards tukaanza kufanya kazi. Ndo mpaka leo naendelea kuifanya.
Okay. Haikuwa ngumu kwenye scene ya kwanza kabisa kama Nana?
Scene ya kwanza kabisa nilikuwa na kauoga fulani, unajua kitu ambacho hujawahi kufanya.
Yeah.
Nilikuwa na kauoga fulani, lakini baada ya kufanya ile scene, director akasema cut. Kila mtu akashangaa, why cut? Akasema Nana, kumbe unaweza kiasi hiki.
Ah.
Yeah, mpaka mwenyewe nikashangaa. Akaniambia unaweza, do your best. Sasa hapo ulivyofanya, fanya zaidi. Ndio nikasema okay, kumbe naweza.
Okay. Akakupa kujiamini zaidi.
Yes, akanipa ile confidence. Kwa nikawa nafanya ile siku tulishoot scene kama 13, 14.
Yeah.
Yaani tulishoot mpaka saa 9 sijui saa 10 usiku, na tulianza kushoot saa 7 mchana.
Hizi location hizi utatuambia kwa nini zinakuwa complicated hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni take za wanasema ni one take tayari iko sawa, haukuhangaika sana.
Yaani hata sikuhangaika sana. Hata sikuhangaika. Namshukuru Mungu pia kichwa changu mimi kunasa script.
Kiko active.
Yaani yes, kiko very active. Kwa hiyo nilikuwa na nikisoma kinakaa, nikisoma kinakaa. Kwa hiyo tukawa tunateleza tu.
Okay. Sasa hivi vipi? Yani like ukijiangalia siku ya kwanza na sasa hivi, sababu uzoefu tayari unazidi kujengeka, unaonaje umeimprove kiasi gani wewe mwenyewe ukijievaluate?
Nimeimprove kwa sababu juzi kati hivi nilipata kazi out of Dar es Salaam.
Yeah. Ah.
Yes, nikaenda na manager wangu ambaye ni production manager pale pale.
Okay.
No, she's my manager right now.
Okay.
Nikaenda naye tukakaa kule almost 12 days.
Nje ya nchi ama hapa hapa?
Hapa hapa, lakini out of Dar es Salaam.
Okay. Aha.
Tumekaa kule tulikuwa tuna shoot movie. Nimerudi juzi tu, kwa imenisaidia pia kupata kazi nyingine.
Okay. Kwa unajiona ukikaa kwenye uigizaji kwa muda mrefu zaidi, sio? Na kuna haushawishiki kusema, sababu nimeshaona video vixens wengi wakifanya video fulani wakianza kitu kingine nasema mimi siwezi rudi tena nyuma. Wewe vipi? Ama inategemea na dau litakalowekwa mezani?
Mimi kiukweli siwezi nikachagua kazi ambayo nilianza nayo ama nikaibagua.
Oh yeah.
Kama nimefika, yes, naiheshimu sana kwa sababu ndo kazi ambayo imenitambulisha kwa watu, ndo kazi ambayo imenitambulisha hata kwa Ray Kigosi ambaye ameni DM mimi.
Bado unaiheshimu sana. Nice. Very true. Yes.
Yes.
Kwa hata mtu akinitafuta hapa msanii aje kwamba Nana, nataka kufanya video na wewe. What's your budget?
Yeah.
Na mconnect na manager, wanapanga, wakishapanga kukubaliana then mimi nafanya, wewe nikatae.
Yeah.
Kwa sababu ni hela na siwezi nikaipiga teke hela kwa sababu natafuta hela.
Yes.
Yeah.
Wow. Wakati mnaanza kufanya tamthilia, nadhani ilikuwa bado haijaanza kuonekana. Kuna video tuliona kwenye mkiwa na Ray, wewe umekaa kwenye passenger seat pale, maneno yakazuka kwamba huenda Ray kahamisha majeshi pale. Hizo na zenyewe vipi hazikutikisa wewe na mahusiano yako?
Na hizo waliongea pia, waliongea mwisho akasema huyu naye anapenda sana Ray Ray. Why Ray? Unajua bana binadamu bana, I say. Waliongea sana akasema why katoka kwa Rayvanny sasa hivi Ray Kigosi, see what and what.
Ana Ray sasa hivi kwa Ray Kigosi.
Mimi hata haikuniathiri kwa sababu kwanza Ray mimi namchukulia kama babangu kwa sababu ana umri unaofikiana na babangu na ninamheshimu sana kwa sababu pia ni bosi wangu na ni mtu ambaye amenifanya yani nifanye kazi ambayo nilihisi sitaiweza na siwezi, ila alinipa moyo akaniambia do it, you can.
Mkubwa. Yes. Yeah. Yes.
Kwa hiyo namheshimu sana, siwezi hata nikatoka naye na haiwezi kuwa hivyo kwa sababu yeye mwenyewe nafanya naye kazi hajawahi kunitamani hata siku moja, na hata kama alinitamani basi hawezi akaniambia kwa sababu anajua kiasi gani mimi namheshimu.
Yeah. Okay. Well, sasa Tandi inaendelea na hiyo nyingine ambayo umesema ni movie ni timetable yake ikoje? Ni unaweza ukasema labda itatoka lini sasa hivi?
Siwezi kusema kwa sababu sijui production ya kule wamepanga kutoa lini movie yao.
Okay.
Mimi walinipigia tu simu, kuna baadhi ya simu nataka kuja kucheza, walimpigia manager. Kwa manager aliponipigia simu, wale watu wakaja huku Dar es Salaam tukakutana nao. Process nyingine zikafuata, nikaenda kushoot ndio nimerudi hivyo.
Yeah. Okay.
Kwa hata sikutaka kujua hiyo movie yao inatoka lini, wanaitoa wapi, wanafanyaje. Yes.
Okay. Ni kazi yao.
Yeah.
Kwanza kwenye music videos, ni mwimbaji gani either Tanzania, Afrika ama duniani kwa ujumla una wish akutumie kwenye video? Like wewe ni fan kabisa wa kazi zake.
That's a hard question kwa sababu mimi nafuatilia kazi za wanamuziki wengi hapa wakubwa wakubwa ambao nawafahamu wewe.
Okay.
Na natamani kufanya nao kazi.
Yeah.
Japokuwa siwezi nikafanya nao wote. Yes, haiwezekani.
Haiwezekani. Yeah.
Ila natamani kwa sababu nilitamani kufanya na Diamond nimefanya naye, nilitamani kufanya na Mbosso nimefanya naye, Lava Lava nimefanya naye, Ray Vanny nimefanya naye.
Yeah.
Kwa hiyo hao wengine nawatamani lakini hatujafanya.
Yeah.
Ila kama ikitokea kufanya nitafanya.
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikasema natamani afu ikae hapa kwamba natamani yani mpaka nisononeke roho.
Kusumbue.
Hiyo itakuwa uongo.
Okay.
Kutamani natamani lakini itabaki hapa natamani.
Na Afrika?
Huko.
Ama ufuatilii sana mziki wa?
Sio sana, yes.
Sio sana. Wewe ni mzalendo. Nimependa hiyo by the way. Hiyo ni credit. Okay. And tukiongea kuhusu movie pia, nani ambaye unapenda kuigiza naye?
Mi napendaga sana kwa sababu niko kwa Ray. Napendaga sana kuigiza na Ray, kuigiza na yule bro yule ambaye amefanya kama mume wangu mimi, Baba Aisha, yule anaitwa Chande sijui kwenye ile tamthilia.
Okay. Okay.
Yule napenda naye sana kucheza na Maya.
Maya.
Yes.
Okay. Nje ya hapo bado bado.
Bado. Kwa sababu wengine sijajua hata wakoje, tabia zao zikoje, hivyo kwa
Yeah. Okay. Kabla hapo ulikuwa unafuatilia series za Tanzania ama Bongo Movie? Ulikuwa unafuatilia?
nilikuwa nafuatilia lakini sio sana.
Okay. Oh yeah. Oh yeah. And tofauti na kuigiza, ni talent gani ambayo unayo? Labda kuimba hivi tusikie Nana ametoa single.
Siwezi kuimba mimi, siwezi.
Eh?
Siwezi.
Eh? Sio kitu yako hiyo.
Siwezi nikasema siwezi kwa sababu inaweza ikatokea nikaleta single yangu hapa mkashindwa kuipromote, mkanikataa.
Okay.
Kwa hiyo
Tukasema hapana Nana tuache.
siwezi nikasema siwezi.
Pole.
Thank you.
Okay. Na muziki kama interest unapenda kusikiliza?
Nasikiliza sana na napenda sana.
Kwenye simu yako kuna muziki wa aina gani?
Bongo Flava, R&B, hip hop, taarabu, mduara au nini?
Hip hop, Bongo Flava ndo zimejaa kwenye simu yangu.
Aha. Okay. Unaendaga club kujirusha ni? Ah?
Naendaga, lakini naweza nikaenda kwa mwezi mara moja, mara mbili, yes.
Oh, yeah. Yeah. Najua unapenda muziki kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni event gani? Ilikuwa ni ya Zuchu ya nani? Kwenye meza niliyokuwa nimekaa ulikuwepo pia na wewe. Alikuwepo nani mwingine? Alikuwepo Menina. Yeah.
Ilikuwa ya Zuchu.
Ya Zuchu, yeah.
Yeah.
Niliona vibe, yani ulikuwa una enjoy sana.
Oh, kumbe ulikuwa kwenye meza ile ile.
Yeah, nilikuwa pale.
Oh, it's good.
Yeah. Na kwa hiyo inaonekana unapenda muziki. And interest zingine, kwa mfano ukiwa nyumbani, kitu kama hobby, unapenda kufanya nini?
Napenda kula, napenda kulala
Okay. Ungekuwa unapenda kula, naona mwili hauna shukurani, hunenepi mbona?
na maintain, yani sio kwamba nakula ndo napenda nijiachie, no, na maintain kwa sababu kazi zetu hizi ukianza tu ku
Ah, yeah. Okay, yeah. Ukinenepa tu kidogo anaanza kuambia hapana. Ah. Na sports unapenda nini?
Napenda football japokuwa siwezi.
Okay. But unafuatilia timu gani local?
Simba.
Simba. Exactly kama ulivyovaa. And nje?
Manchester, Juve, Manchester United na Juve.
Aha. And unafuatilia kabisa, unaweza ukaangalia dakika 90 ukaisha mpira.
Yani tena sana sana zikiwa zinacheza mechi za nje nakuwa naendaga kabisa sehemu kuna kuangalia mpira.
Eh? Okay. Wow. Na unaangalia mpaka unaisha, then unapenda.
Yani naangalia mpaka unaisha, yes.
Okay. And biashara, unafikiria kufanya biashara yote ama tayari ushaanza kufanya?
Yani ndo niko on process.
Okay. Na unafikiria kuingia kwenye line ipi? Fashion, vipodozi, nguo au nini?
Cosmetics.
Cosmetics. Na umekuwa ukipata pia mashavu ya modeling kwa maana ya kwenye picha na nini, unapata hizo pia?
Yeah.
Okay. And zinaongeza kitu, sio? Okay. Unajiona wapi kwa miaka kama 10 ijayo?
Siwezi nikasema najiona wangu kwa sababu tunaweza tukaongea sisi afu pia kuna Mungu, yes.
Mungu ndo anajua. Okay, lakini vision yako kama mwenyewe.
Ila mimi natamani kuwa mtu mkubwa sana. That's my dream. Yani kuwa mwanamke ambaye ana faida katika jamii.
Yeah. Okay. Kitu gani kinachokukera sana ambacho ni vibaya sana mtu kukifanya kwako?
Kunikosea heshima.
Like kukosea heshima.
Kunidharau, yani hiyo kitu mimi sipendi.
Ndio maana kuna post yako ya mwisho umekasirika hapa kwamba watu wanakusingizia, miongoni mwa shutuma nyingi ambazo zimekuwa zikijengwa kuhusu wewe, lakini hii inaonekana kama imekukera sana.
Imenikera sana kwa sababu firstly mimi nilishasema kile kitu ambacho wanasema ni kudanga kwenye maisha yangu mimi kitolewe.
Yeah. Yeah, hapo wanasema unadanga.
Yani iko kitu kwenye maisha yangu akifute kabisa. Naweza nikakupa simu yangu, wanasema maagent wa wanawake.
Yeah. Yeah.
Ukishika hapo unaweza ukablow your mind. Wako wengi sana wananitafuta, not Instagram, not WhatsApp, sio normal.
Maagent kivipi? Yaani
Yani wale watu ambao wana connect mtu na mwanamke, unajua zile?
na watu wenye pesa zao.
Yes, yani wako wengi sana.
Mimi namtaka Nana.
Wako wengi sana sana.
Ah.
Iko kitu mimi nilisema kwenye maisha yangu wakitoe.
Yeah, wasa wanakupataje kwenye WhatsApp ama DM?
Wengine wanakuja DM, nasoma message napoteza, wengine WhatsApp.
Ah.
Sasa sijui namba yangu napata wapi. Na imebadilisha hii namba sijui ni mara ngapi.
This is real, eh? Kuna watu wa aina hiyo, ni biashara yao.
Yes. Yani wapo wengi sana. Au nikuonyeshe mmoja hapo.
Nionyeshe nione.
Wapo wengi sana.
I just want to see like wanakujaje.
Let me show you. Utaiona wewe tu.
Yes. Nataka just kwa sababu nimekuwa nikisikia kwamba kuna watu humu mjini humu, wao ongea nao tu, then bana mimi namtaka fulani.
Wapo wengi sana. Umeona unafutaga message zake daily kwa sababu umeona.
Ushakuja, check na deal ya
Yaani nakutana navyo vingi sana. Sana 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 sana.
I say.
Sana. Unakuta mwingine anampa tu mwanaume namba, hebu mcheki mwenyewe mimi nimemshinda, basi yule bro anajiangusha pale kwenye WhatsApp yangu.
Anaanza kukuambia. Alafu anataja kiwango kabisa.
Kiwango kabisa like wewe, wewe una ujasiri gani kumtafuta mtu humjui?
Yeah, it's bad.
Yaani iko kitu mimi sipendi kabisa. Sasa wale wajinga, mimi nimeenda kule kufanya kazi, tuko on set, Kuna actress wa yule bro amepiga picha, sijui ni actress, sijui ni actor, sijui ni nani.
Yeah. Yeah.
Yaani tulikuwa on set watu wengi, amepiga picha.
Ah, hiyo picha ambayo inaonekana pale, huyu ni mwigizaji.
Yule ni mwigizaji na ndo mwenye production yake.
Ni set hiyo. Aha.
Yule bro ni mwigizaji na ndo mwenye production yake ambaye amenipeleka kule.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumekaa on set, yule dem sijui ni mkaka akapiga picha. Baada ya kuondoka kule, naona ile picha jana inaanza kusambaa.
Yeah.
I was like, hey. Yaani nilikuwa speechless.
Okay.
Nikampigia simu yule bro, yule bro akanijibuje?
Ndio uliyemtag pale kwamba fanya kitu.
Yes.
Yeah.
Yaani sikutegemea alichonijibu. Nikajua kabisa kwamba huyu hana akili. Alafu alitaka kunitumia mimi kazi yake, akaona yeye anataka anitumie mimi kuipush kazi yake.
Yeah. Yeah.
Bora mtu angekwambia nataka kufanya skendo na wewe ningekuelewa.
Yes.
Nataka kufanya skendo na mimi basi milioni 10, 8, kwa sababu itaniharibia mimi upande wangu.
Yeah.
Sasa huwezi ukaenda kunichafulia mimi, niko kwenye mahusiano.
Yes.
Na mimi ni mama wa mtu.
Yeah, absolutely.
Ni mtoto wa mtu. Kwa huwezi tu kaenda eti uanze kuwapelekea watu waombee walipe eti tangaza sijui nani kaja huku kaja kudanga sijui vitu gani vitu.
Hiyo picha imesambaa sana.
Imesambaa. Alafu kilichoniuma mimi tulikuwa on set.
Yeah.
Umeona nimepost Instagram, nikapost baadhi ya clips kule mbele. Uliangalia?
No, sijaangalia nyuma.
Nimeshaifuta tayari kwa sababu nimeona nampa credit ya bure.
Yeah, jamaa.
Yeah, nimeshaifuta.
Yeah.
Tulikuwa on set, nikampigia mdogo wake leo asubuhi.
Okay.
Nikamwambia naomba nitumie zile behind the scene kwa sababu kuna behind the scene nyingine iko kitandani. Sasa what if wale watu wamepiga picha ya kitandani mimi na yeye wakaanza kuipost huko mbele, itakuwaje?
Ambayo ndio kwa uongo itaonekana kama kweli sasa.
Yani yes, yani hiyo sasa ndio itakuwa ukweli kwa sababu ile ni more than ile hata Ray Vanny waliosema kuna condom.
Yeah. Oh yeah.
Ile nilikuwa huku juu niko wazi, huku ndani nimevaa nguo. Kwa hiyo hapa kote unajua mtu akiona huku kwa wazi anaweza akajua huku.
Labda ulikuwa naked, kumbe si kweli.
Yes, kwa sababu nilijifunika shuka na yule kaka.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikampigia mdogo wake akanitumia zile behind the scene nikazipost. Nimezipa muda mchache tu. Baada ya kuwa ameshaona tayari, akaja WhatsApp akaniambia sijui I'm sorry, naomba tumia picha hizi, na ndio akanitumia behind the scene.
Yeah.
Nikamwambia after what? Baada ya kuona nimeshapost tayari.
It's useless.
Nimemshusha kiwango yule kaka kwa sababu nilikuwa namheshimu, nikahisi ni mtu mzima na anajielewa.
Yeah.
Ameniita nikafanye kazi, kumbe kuna kazi na kuna vingine alikuwa anavitaka.
Yeah. Miongoni mwa changamoto hizo ambazo zinakukera sana, ndio maana unahisi kwamba wadogo zako hawafai kuja huku.
Yaani ndio maana hata sitamani.
Yeah. Okay. And imewahi kutokea hizi yanayosemwa haya mtandaoni yakamfikia baba na mama na akakuuliza, is this true?
Yanatokea sana mpaka YouTube. Sasa wale wanakuwa unajua zile media zile ambazo wanaandika habari za wanatumia picha ya baba, ya mama.
Uongo, yeah.
Why?
Kuna picha wazazi ishatumika?
Kibao kibao, yani family picture.
Wamempata wapi?
Nilikuwa na post mimi Instagram, yes.
Waishapa? Ah, okay.
Yani family picture wanachukua wanatumia kule YouTube. Sasa kuna siku baba aliona, alikasirika, akaniambia what is this, na kuachia ufanye ndio inafikia huku.
Mambo gani haya?
Sasa naambia baba hizi habari ni za uongo.
Yeah.
Alafu ameandika pale juu Nana atoa sijui mimba, sijui amefanya kitu gani, sijui baba alivyoona ile akasema eh!
Nyingine.
Yani alichanganyikiwa, si unajua wazee mpaka waanze kumuelezea.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ndo maana sitaki kabisa, yani sitaki wadogo zangu waingie huko.
Okay. Aha. Tumalizie sasa na hii. Hivi karibuni tumeona uko karibu sana na kijana mmoja wa Konde Gang anaitwa Ibraah. Mpaka tukawa na hisi na ulipost video uko naye kijana kwenye gari, jana kajiachia pale. Hii ikoje hii? Ni kwamba ndo new couple in town ama vipi?
Hapana. It's not a couple.
Eh?
Ibraah ni rafiki yangu, ni mtu wangu wa karibu.
Tangu lini?
Sio muda mrefu sana, ila toka nimeanza naye urafiki naona kama tunashabihiana, yani vitu fulani.
Eh. Ah, mna chemistry, mkikaa mna stories zinapanda.
Kila mtu anamkubali mwenzake, yes. Stories zinakuwa mambo ya maisha, fanya hiki, fanya hiki.
Nice.
Unajua sijawahi kukutana na yule, ni msanii na ni msanii mzuri tu.
Yeah. Yeah.
Sijawahi kukutana na msanii kama yeye akaniuliza, Nana, una plan nini on your future? I was surprised like, hey.
Kweli, yani swali rahisi kama hilo.
Wallahi nakwambia, yani aliniambia hamna ambaye amewahi kuniuliza hiko kitu.
Hawa wasanii wengine wote hawaulizaji.
Yani I'm being honest, hakuna ambaye amewahi kuniuliza una plan nini on your future apart from video vixen, movies, you are a mama right now.
Okay. Yeah. Yeah.
Aliniambia hivyo, wewe ni mama sasa hivi, una nini na maisha yako ya mbele? Umemwandalia nini mwanao? Haufikiri kufanya kitu tofauti na hivyo vitu ambavyo unafanya? Yani hivyo vifanya, lakini kuna kitu kiko pending kinaendesha maisha yako ya kila siku.
Yeah.
Aliniuliza hiko kitu, yani aliniimpress sana sana, yani zote kazichukua noti tatu zote.
Alikuimpress hilo swali. Akachukua point 3 muhimu.
Yani unajua nilikuwa namwangalia yule mdogo, Ibraah ni mdogo kama nilivyo mimi ni mdogo, lakini yes, ana upeo, he's very bright, he is bright.
Yeah. Amepevuka kiakili. Yeah. Yeah. Yeah.
Ni rafiki yangu tu, ni mtu wangu wa karibu, nothing else.
Okay.
Hata tukiwa couple tunaendana tuendane.
Yeah. Mnaendana kijana kwanza mtaenda vizuri, alafu I mean ukiwa miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya msanii anakuwa mkubwa ni kuwa kwenye relationship na mtu ambaye tayari naye ana jina lake. Kwa hiyo I think itakuwa ni couple moja amazing sana. Ama tayari ni couple.
Basi hapana bado.
Kwa sababu kuna swali pale nyuma nilikuuliza ukashindwa kunijibu.
Basi
Labda hili ndio linaweza likawa ni sahihi. I mean, ndio, yani ndio wanasema nime connect dots.
lipi? Kwa umecollect huku na huku, umeconnect dots, unahisi ni sahihi swali lipi?
Yes. Kwamba Baba Naim pengine hayupo kwenye picha sasa hivi.
Hapana.
Eh? Alafu aliyekuja kwenye picha ni Ibraah Chinga.
Ah, no. Oh, no.
Eh?
No.
Eh?
Hapana, hapana.
But uko open kwa aina ya uhusiano kama na Ibraah?
Bado?
Uko open naye, yani kwamba kuna milango inaweza ikafunguliwa, kwamba inaweza ikawa sawa tu.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu mi ni msichana mdogo na yeye ni mvulana mdogo na ana maisha yake na maisha yangu, ana jina lake na jina langu.
Okay.
Hata tukiwa tuna mahusiano ni fresh. For good couple, yes.
Fresh kabisa. Yeah. Green light hiyo.
Though hakuna kitu kama hiko.
Kwa sasa. Okay, lakini possibilities zipo.
Yeah.
Okay. Nice. Sasa sisi tunasema read between the lines hapo, na wana essence unajua sana kusoma katikati ya maneno. Lakini ni nice couple inaonekana.
Yeah, it is.
Yeah.
It is a nice couple.
Yeah. But kitu ambacho nimejifunza, I think kama kuna msanii ambaye anaangalia interview hii, ulichokisema wewe ni kikubwa sana, kwamba wanaume wengi wanakuwa dumb, wanakuwa wajinga kwa namna ya maswali yanayomuuliza msichana, kwa sababu pengine conversation nyingi inakuwa inahusiana na wewe labda kukutumia zaidi, lakini sio kuona ukiimprove katika maisha yako na nini.
Yeah. Okay, improve something, yes.
Yes, but umesema Ibraah na umri wake ule mdogo alikuambia kitu ambacho akasema wow, na umri huu Ibraah anafikiria hivyo, so akachukua.
Na yani kwanza nilijiuliza why, kwa sababu tumeanza urafiki sio muda mrefu sana, yani tumekuwa karibu sio muda mrefu sana.
Yes, yeah. Yeah.
Alafu ameniambia kitu kikubwa kama hiko, hata hajanizoea sana, sijamzoea sana.
Yes, yeah. Sure.
Kwa baada ya pale ndo nikaanza kuwa open kwake. Naye akaanza kuwa open kwangu.
Wanaume mmesikia eh? Hiyo ni bonge moja ya funzo. Mkikaa na dada una interest naye, just see how, ongea maneno ambayo yanaonekana kwamba unataka kumjenga na kwamba una care, sio tu nadhani wewe sifa za kwamba wewe ni mrembo is nothing kwako sasa hivi.
Of course, nothing, yani hiyo kitu mimi hata hainishtui kabisa kabisa, kwa sababu I know I'm cute.
Yeah. Haikushtui. Yeah.
Kwa mtu akiniambia mimi ni mrembo, like okay, fine.
Sio, it's not news.
It's not, yani sio kitu kikubwa ambacho sijai kusikia, no.
Okay. Wow. Mi nimeenjoy sana Nana leo tumeongea na wewe na naona kabisa kuna bright future yako. Uko humble, down to earth. Sijui labda ukiwa huko nje unakuwa tofauti, lakini kwa muda mfupi tuliokuwa pamoja nimesoma hiyo. So naamini utafika mbali and yale unayafikiria unayaota yatafanikiwa.
Amin, inshallah, yes.
Au sio? Yeah. Naim unapenda aje kuwa nani?
Ah, mwanangu, yani huyu mtoto nataka tu kwanza asome sana.
Asome sana.
Huko mbele atajamulia mwenyewe, mimi siwezi nikamulia maisha yake.
Yeah. Anafaa kuwa mcheza soka. Mimi sana kuambia na kusanua. Si unaona soka ambavyo inabadilisha maisha ya watu. Na wewe mama yake anapenda soka, Juve, Manchester, Simba.
Oh, Yeah, you never know.
Yeah, you never know. Na huwezi kujua future itakuwaje. Mimi ni kushukuru sana na nashukuru kwa muda wako leo.
Thank you so much.
Okay.
Okay.
Na wewe nikushukuru Mwana Essence kwa kufuatilia interview hii. Nilikuwa na Nana. Kwa yule ambaye ni mgeni, kwa sababu siku zote kuna mgeni wa kila kitu. Nana anapatikana kwenye jina gani Instagram?
Ni @nana_998.
Okay. 998 ina maana gani? Kuna meaning yoyote ama ni katika kutafuta tu jina?
Yani hiyo hapo nilikaa tu na best friend wangu akaniambia put this on the end.
Oh yeah.
Kwa hiyo tukaweka tu.
Okay. Okay. Simply hivyo. Frederick Bundala Skywalker, hadi siku nyingine tena, kwa heri.